Miaka 7 iliyopita, katika maisha ya kawaida wilayani Temeke, kulikuwa na fundi magari Kelvin maarufu Fundi MTUMISHI, akihudumu katika magereji ya Temeke. Alikuwa si mtaalamu katika kazi yake ya magari pekee, bali pia mume mwenye upendo na baba wa watoto watatu. Maisha ya Fundi MTUMISHI yaliguswa na changamoto kubwa, lakini imani yake ilimwezesha kufikia kilele cha matumaini.
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni Temeke Mwisho, eneo la gereji. Niko na fundi MTUMISHI. Yeye tutazungumza naye hii leo atueleze hasa anawezaje kuwa mwalimu wa ufundi wa magari wakati yeye haoni. Tutamsikiliza ili tuweze kujua na kujifunza kutoka kwake. Ni Kelvin. Karibu.
Katika vitongoji vya Temeke, Fundi MTUMISHI mwenye talanta ya pekee katika kazi yake ya kutengeneza magari, hafla nuru yake inazimika. Alijikuta akipoteza uwezo wa kuona na maisha yake akageuka na kuwa kichaka cha giza nene. Ilikuwaje?
Licha ya kupoteza uoni, fundi MTUMISHI hakukata tamaa. Alijifunza njia mpya za kukabiliana na ugumu wa maisha na kujitegemea, hivyo alianza kuwafundisha vijana kazi ya ufundi.
Unasema una miaka 5 ya utumishi.
Ndiyo.
Unataka kusema baada ya changamoto ndicho kilichokusukuma wewe kuamua kuwa mtumishi?
Hapana, utumishi ulianza kabla nikiwa naona kabisa. Nilianza huduma nikiwa naona, lakini nilikuwa kiongozi wa vijana kwa idara ya vijana. Nimefanya huduma maeneo mengi kidogo kama mwenyekiti msaidizi wa vijana. Nilianza na huduma fulani naweza nisitaje, lakini baadaye nikawa kule nimetoka kutokana na sababu za ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Nitapitia vyuo kama Biblia. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa nikawa natumika na huku pia nikaamua kusoma na nimesoma soma. Ndio.
Sasa baada ya matokeo kwamba huwezi kuona tena, labda ni hatua zipi sasa umezichukua baada ya hapo?
Ndio.
Labda madaktari nini wamesema?
Madaktari kikweli ilitakiwa niende India. Sasa ishu kubwa ilikuwa ni kipato. Unajua maisha yetu wa Tanzania wengi sana wazazi wetu, familia zetu ni za wakulima, ikawa imeshindikana.
Lakini kipi hasa kinampa simanzi fundi huyu katika maisha yake haya mapya? Fundi MTUMISHI, ni aina ipi hasa ya ufundishaji unaitumia katika kuwafundisha wanafunzi wako?
Naam.
Familia yako ikoje?
Mtazamaji, ni utitiri wa mistari. Somo kubwa la nalo hapo ni imani. Waswahili huwa wana msemo, wanasema kwamba Aswahili analili. Umesikia, hana macho haoni, lakini amepewa karama sasa. Mwanzo wakati anaona alikuwa vitu haviko kichwani, lakini sasa Mungu amempa shika mistari yote kichwani ili aweze kutekeleza yale ambayo pengine Mungu alitaka yatekeleze. Hapa tuko tunazungumza na fundi mtumishi, jina lake maarufu ni Kelvin. Hapa tumeanza tu, ni mwanzo, safari inaendelea. Usikose kuendelea kutazama nasi kipindi hiki cha Njia Yangu ili uweze kujifunza mengi kutoka kwake. Kubwa hasa ni imani alionayo pamoja na kupoteza uoni. Fuatana nasi.
Wapo vijana wanaopata elimu kutoka kwa fundi huyu. Wanamwelezeaje?
Ili wateja wasipotee, kwa sababu wateja wengi wameshakimbia, waliobaki wachache. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kwa usahihi. Nakuja gari na changamoto tofauti na tunafeli, tunabidi tuombe ushauri ili atuelekeze. Na anatuelekeza na tunafaulu.
Lakini unamuelezeaje sasa pale alivyokufundisha mwanzo, unamsemea ni fundi wa aina gani? Waje wengine kujifunza?
Hii ni Asubuhi.
David.
Niambie mwanangu.
Bwana we jamaa bwana kanisogeza hapa kwenu bwana, asante sana kaka. Mungu akubariki sana. Haya sana. Ah, bwana we.
Karibu bwana Komba.
Haya.
Uamke na wewe na kimoja hichi.
Ah, da.
Wewe kwanza kae chini. Kamata kwa wima.
Eh bwana asante.
Sasa utakunywa wima.
Kalisha. Ah, vyovyote vile. Sawa, naweza ikakatwa sawa. Au naweza ikasimama kawaida.
Hicho nakiweza.
Haina shida.
Kaa hapa. Kaa hapa kidogo.
Haina shida.
Kidogo kidogo hapo hapo hapo. Hapo hapo.
Ah, asante. Shukrani sana. Da, eh bwana asante.
Mwingi.
Hapa ameniambia
Kana kidogo.
Tulia kidogo.
Tulia kidogo. Twende. Hapo unaweza kupiga mwingi hapo?
Eh, piga please.
Unaweza kitu?
Haina shida. Wewe nani utaona nini? Si hapa. Hii ni kupiga mwingi.
Sawa tu.
Sawa. Ah, asante. Bwana vipi? Kwema kwema. Ah, bwana, shukrani. Asante sana kaka. Kazi njema.
Pamoja.
Mungu akubariki.
Pamoja.
Haya haya.
Tumishi.
Naam naam.
Hao wasili.
Bwana ndio vipi kwema?
Kama kawaida, karibu bwana.
Asante.
Na hii ni jioni. Safari sasa ni Mwasonga, mwendo wa kilomita 35 kutoka hapa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam.